Ndio, naitwa Father Patrick Mwaya, paroko na makamu askofu Jimbo Katoliki ya Mtwara. Leo nimefika hapa kanisa la Ziwani kuadhimisha pamoja na waamini sikukuu ya Christmas. Christmas ni sikukuu muhimu sana, inatukumbusha upendo mkubwa alionao Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, huruma yake, jinsi alivyotuhurumia katika hali ya udhaifu, hali ya dhambi, halafu hali ya unyenyekevu. Mungu amejishusha na kuchukua ubinadamu wetu, udhaifu wetu, ili awe karibu na sisi. Lakini mwisho mwishoni mwa fadhili zote tunazosikia tunajifunza upendo mkubwa wa Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo sikukuu hii kwetu ni muhimu sana, inatuhimiza tuwe na fadhila hizo alizoonyesha Mungu. Kwanza, huruma kwa wenzetu. Tunakutana wenzetu wenye shida mbalimbali, wengine wagonjwa, wengine wafiwa, wengine wapata majanga mbalimbali na shida mbalimbali, changamoto mbalimbali za maisha. Kwa hiyo tunatakiwa, tunakumbusha siku ya leo tuwe na huruma kwa wenzetu, lakini pia tuna unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha, kuwasikiliza wenzetu, kutambua shida zao na tabu zao na kuchukua hatua kuwasaidia. Unyenyekevu. Lakini pia tunajifunza msamaha. Mungu ametusamehe kupitia mwanawe Yesu Kristo. Sisi tunapoishi kama wanadamu tunakoseana nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tuwe tayari kwanza kuomba radhi, lakini tuwe tayari kusamehe. Tunaposamehe tunapatana wenzetu, tunaendelea kuishi kwa amani. Kwa hiyo sikukuu ya leo kwa ujumla inatufundisha kwa neno hili tunalosikia upendo. Upendo maana yake huruma, unyenyekevu, msamaha, ndio inayotengenezwa neno hili kubwa upendo. Kwa hiyo tunatakiwa leo Wakristo wote kuonyesha upendo kwa wenzetu. Ndivyo tunavyoweza kumpenda Mungu kwa kumshukuru kwa baraka alizotendea. Kwa hiyo natoa rai kwa Wakristo wetu leo kuonyesha alama ya mapendo, kushirikiana na wenzetu mbalimbali. Kama unatengeneza sherehe, una chochote ambacho wenzako wakaribisha watu mbalimbali, kuonyesha hasa upendo, fadhila kuu tunayopata kwa Mwenyezi Mungu. Waamini wote, Wakristo wote, roho ya upendo kwa jirani. Kwa kweli ndugu mtangazaji, umesema jambo muhimu sana. Shabaha na kiini cha sikukuu hii vile vile tunapoongea juu ya upendo ni watu waweze kuishi kwa amani. Amani ni utulivu anaokuwa nao mtu ndani ya nafsi yake. Amani si tu kukosekana kwa vita, bali ni utulivu na kuishi na jirani kwa utulivu. Kwa hiyo leo ni siku ambayo sisi tunabidi tuiombee kwanza kama familia kuishi kwa amani, lakini kama taifa letu tuliombee tuweze kuwa na mshikamano, upendo, na ili tuweze kuendelea kuishi kwa amani ambayo imedumu kwa miaka mingi katika taifa letu.
Grace Emmanuel, nasali Kigango cha Ziwani. Kwenye mahubiri ya leo aliyotoa Father nimeyapokea vizuri kwa kuzaliwa kwa Bwana Yesu, na nitaenda kuyatekeleza kwa jinsi alivyo yahubiri. Nimeyapokea vizuri.
Kwa majina naitwa Bendita Bernard, natoka Kigango cha Ziwani. Kwa mahubiri aliyoyahubiri Father nimeyapokea vizuri na tena kwa furaha kabisa.
Kwa majina naitwa Veronica Hendrick, natokea Kigango cha Ziwani. Kutokana na mafundisho ya leo ya Christmas, nimepokea kwa imani na nimepokea kwa furaha zote, na nimejipanga kwa lengo la kwenda kueneza ujumbe huu ambao umetoka leo kwa siku ya Christmas. Na nina jukumu pia la kueneza injili hii na kueneza matendo matakatifu katika jamii.
Kwa majina naitwa Paulo Christopher Misayo, ni mwanakigango wa kigango cha Ziwani. Mahubiri ya leo nimeyapokea vizuri katika kipindi hichi cha Noeli, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mahubiri ya Father yanatukumbusha tuwe na upendo kwa watu wote, sio tutengane. Kutengana maana yake tutasababisha vurugu, hakutakuwa na upendo tena. Kwa hiyo Noeli hii inatukumbusha tupendane watu wote, maskini kwa matajiri. Maana yake wewe tajiri kama una nacho kipindi hichi, utakuwa waite watu ambao wasiokuwa nacho, upike chakula mle nao pamoja, mzungumze pamoja. Huo ndio upendo unaozungumziwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Sio tunawaacha tu watu wasiojiweza Wamekaa tu wala hawafurahii katika kipindi cha Noeli. Hapana, sivyo. Na sio Noeli tu, ni wakati wote unapopata waite watu wasiojiweza ili ule nao pamoja, ufurahi naye pamoja. Huo ndio upendo anaohubiri Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa majina anaitwa Katekista Ambrose Erio Ligege kutoka Kigango cha Ziwani, parokia ya Watakatifu Wote Mtwara. Kama ni kiongozi hapa wa dini ya Kikristo, ikiwa kama ni mwalimu, mahubiri ya leo nimeyapokea hasa kwa kupendana. Nimelichukua hili kwa kuweza kufanya mwendelezo wa kuwafundisha watu kupendana. Mungu ametuumba sisi wanadamu kwa upendo. Kwa hiyo sasa nasi kupitia kwa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamshangilia leo, Yesu anakuja kutuokoa sisi, ni Mwokozi kwa upendo wake wa dhati. Kwa hiyo na hata sisi wanadamu kama ni kiongozi, ni wajibu wetu wa kuendeleza kuwafundisha watu kupendana, ni mwendelezo wa kuhimiza Wakristo watu kupendana na hasa kumjua Mungu. Haya yote ni ambayo ni mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo anatuachia sisi wanadamu kuishi katika imani ya Kikristo, imani ya dini ya Kikristo.